Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakuletea siku ya leo ndani ya Top 5 Media ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Salimu Abdalla Try Again. Ifahamike Try Again ni miongoni mwa viongozi wakubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa viongozi ambao wanaifuatilia sana klabu ya soka ya Simba kwa undani zaidi, kwa sababu ni kiongozi ambaye ana uchu wa kuiona klabu ya soka ya Simba ikipata mafanikio makubwa sana. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza mambo mengi kuhusiana na urejeo wa mchezaji Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Try Again aliwahi kukiri kwamba mchezaji Clatous Chama the Triple C the Magician midfielder aliwahi kumpigia simu na kuomba kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hatimaye mchezaji Chama tayari ameshawasili katika visiwa vya Zanzibar tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco. Na Simba siku ya leo wana surprise yao kubwa sana katika uwanja wa Amani, ambapo kumbuke siku ya leo Simba wanakwenda kucheza mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Na katika mchezo huo, kuelekea katika mchezo huo, unavyoambiwa kutakuwa na surprise kubwa, ambapo surprise hii ni kwamba klabu ya soka ya Simba watakwenda kumtangaza mchezaji Clatous Chama kama mchezaji wao, kwa sababu ukiangalia dirisha limebakia siku chache liweze kufungwa. Ukiangalia kwa Barbara Gonzalez, huyu ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, kwa upande wake naye pia ni miongoni mwa viongozi ambao wameweza kutoa maneno kwamba kuna kiashiria cha Chama kuwepo nchini Tanzania na kudai kwamba zikiwa zimebakia siku mbili, siku ya leo tarehe 13 Januari 2022, basi na usajili unafungwa tarehe 15 Januari 2022, basi Simba watakwenda kuisangaza Afrika kwa kwenda kumtangaza moja ya mchezaji mkubwa ambaye amepata nafasi ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Habari zinasema kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Salimu Abbas Try Again ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na CEO wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez, kisha kwa chini akaandika hivi ujumbe unaosema hivi: mazuri mengi yanakuja, tunaanza na kesho, ambapo ujumbe huu akimaanisha kwamba siku ya leo wanakwenda kuonyesha kitu fulani vya amazing, ni kitu ambacho wanaamini kwa upande wao kitakuwa ni kitu kizuri kwa kila mwanafamilia mpenda Simba, ambapo ifahamike siku ya leo Simba wanakwenda kucheza mchezo huo wa fainali. Kwa hiyo mazuri mengi yanakuja, huenda siku ya leo Simba wakatoa kombe lile la Mapinduzi Cup, ambapo kombe hili wamelitwaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo labda wakaanzia kulitoa kombe hili kisha wakamtangaza mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba Lusaka, ambapo taarifa zinadai kwamba yuko visiwani Zanzibar na ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa mujibu wa Try Again, wanaamini kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuifanya Simba kung'aa zaidi katika ligi kuu, kwa sababu Chama akisajiliwa na Simba hatoruhusiwa kucheza mashindano haya ya kombe la shirikisho. Hii ni kutokana na kuitumikia klabu ya soka ya RS Berkane ambayo klabu hii na yenyewe bado ipo katika mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Chama atakuwa muhimili mkubwa katika mashindano ya Simba ya ndani kama mashindano yale ya ligi kuu, bila kusahau kombe la shirikisho nchini Tanzania, yani Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande mwingine, ujio wa Chama ndani ya kikosi cha Simba umeweza kumpa nguvu kocha Pablo Franco Martin, akiamini kwamba atakwenda kufanya poa na atakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abbas Try Again anakuambia kwamba mazuri mengi yanakuja, na siku ya leo wanaanza na kumtambulisha mchezaji Clatous Chota Chama na kwenda kulitwaa lile kombe la Mapinduzi. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Urejeo wa Chama ndani ya kikosi cha Simba umezipokea vipi hizi taarifa? Dondosha maoni eneo la comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.